Mtoka sasa hivi enda kaimbe nyimbo za singeli kwenye mambo ya kuongea, tuachie wazee wa hip hop. Wacha tumlipue AKA moto wa gesi tiba kwa mdomo. Nilimwambia huo ubingwa, aenda akatafute kitimu cha kwenda kutangaza, sio kwetu sisi.
Ubingwa mmekosa, mmemfunga mtani wenu.
Ubingwa
Mmekosa, mmemfunga mtani wenu.
mimi nimekwambia ubingwa mimi sijakosa, kwa sababu tumeona, kwa sababu utumwa sisi tushachoka. Tuliwaambia kabisa huo ubingwa wenu wa kubebabeba na marefa na TFF mtaenda kutangazia mbele ya safari, sio kwetu sisi. Kama Yanga kwa na mpira kweli angekuja kunifunga mimi, na ndio maana nilimwambia huyo Simba ambao mnamsifia sifia kwamba akitaka kuonekana bingwa halali wa nchi aje kwetu sisi tufunge. Mwisho wa siku yeye mwenyewe kakuta na kalia chuma hapo, na mimi waga namtandika goli moja rudishi. Alinifungaga goli mbili, mimi nikarudisha zote kipindi cha pili. Nani kidume? Mzunguko unaofuata nikamkanda hapa. Tarehe 8 alikimbia kimbia. Sasa tarehe 8 ikakimbia nini leo kakapata nini? Au ndo alikuwa anaenda kujiandaa kuja kuning'inia tu hapa. Mimi naweza nikamwambia kaunguza mafuta tarehe 8, kaja kuunguza mafuta leo. Sisi tupo kwa wenyewe tulizoma mapato yote mlangoni. Sasa yeye kaunguza mafuta mara mbili, mwisho wa siku hata wenyewe wameingia. Kwa huyu Simba siku ya leo mimi naweza nikasema nimemvisha pete. Unaona? Kama unavyojua harusi unamvisha pete moja tu.
Kwa hiyo ile kauli yako hii Yanga au Topolo
Kwa nimemvalisha pete. Imeshakufa huko. This is a daddy Kiingereza hicho. Mimi nimekwambia hakuna kitu tena. Simba huyo hana kitu. Corona ishaisha, wacha tuendelee kumgonga. Mwambie kama anaona ushindi wa leo nimeonea, tukutane Kigoma kule na nitamkanda kweli kweli mimi. Mimi nimekwambia mkamuuliza, hata mkamuulize Manara kwamba waandishi walikuwa wanasema kwamba ni kikosi bora, mkamuulize pale aliokosekana siku ya leo nani? Watu walienea pale. Watu wanarukaruka kama maharage hapo jikoni. Nani kakosekanika pale? Sisi ndo wanaume. Simba nafananisha na shati, vikitoka vifungo tombo lote nje. Na siku zote anakwambia kaburi alitaki mbwembwe. Unaona? Yaani Simba anafananisha na dela, hata likiwa dela nzuri kiasi gani huwezi kulivalia tai. Kwa Simba kwishiria mbali. Ubingwa katafute size yao, sio sisi. Wako wapi sasa hivi? Wameshapotea. Tulikutana huko kwenye maredio, sisi tuna kikosi bora, sisi sio wafungaji wenu ovyo, sisi na nini. Tukaambia sisi usajili wetu hatuokoti okoti kama nyinyi wachezaji wakiwafunga ndio mnawasajili, lakini kwetu sisi tunaingia kwenye klabu tunavunja mkataba. Kama mnavyoona wachezaji wale, sema amerogwa na anaroga Simba na washindwa waregee. Kama anataka game twende kwa kutana Kigoma, nitamtonga, ataelekea, ataanza kuelekea Kigoma. AKA moto wa gesi tiba kwa mdomo. Game is over. Allah, mtoto mdogo tu atubabashe kwa nini? Mtoto yake nepi? Unaona? Mtoto yake nepi? Mtoto akilia sana. Mtoto siku zote alali na hela. Usiku atataka pipi, usiku atataka biskuti, usiku atataka bigiji. Kwa Simba mtoto mdogo tu. Sasa alikuwa anasema kwamba yule anadanganya, oh ndio ni tutangaze ubingwa, bebeni kombe. Anadanganya watoto wa watu, watakuja kuzimia. Yashakufa majitu amegongwa na bodaboda huko. Yashakufa. Kisha anadanganya watoto wa watu. Yule anaumwa malaria, malaria ipo kichwani. Siku zote malaria kipo kichwani, lina kutoka lolote lile. Mwiteni huyo Manara, mumuulizeni kakosekana nani pale. Ala, sisi ndio wananchi wa nchi hii, tukiamua kufanya jambo hakuna mtu akuzuia.
Yanga gani?
Nini Manara?
Hii Yanga gani?
Hii Yanga inaitwa Yanga kukera watu. Tunaona tunakera hapo, haujaona? Huyo Onyango kabaki upala tu. Hamna mchezaji pale. Kuna mchezaji atoke wapi? Nani? Kuna mchezaji mtajiri, mchezaji wa Simba. Wala ameweza kufikia level za kina Kisinda, kina Tuisila, Fiston, nani?
Morrison.
Nani akucheza?
Morrison.
Morrison alikuwa anadondoka, alikuwa anavizia mipira ile ya kutenga. Mwisho wa siku alikuwa anajidondosha kama tofali. Mwisho wa siku akajikuta anakufa. Sisi tuliwaambia jamani, mtarukaruka ipo siku mtanasa kwa wananchi. Unaona? Kiko wapi sasa hivi? Hakuna cha Morrison, hakuna cha Chama, hakuna cha Bwalya, hakuna cha Onyango, hakuna. Wote washati wale. Ala. Kwa yani mwanaume atambe na wewe mwanamke utambe. Siku zote mwanaume atabaki kwa mwanaume na mwanamke ataendelea kwa mwanamke. Unaona? Kama unavyoona sasa hivi tunamelemeta wanao, tunatoka mikono juu, tunanyanyua kwapa. Wanatoka hapa kama maiti ipo kwenye jeneza. Na wakati alikuja anapiga kelele hapa. Wako wapi sasa hivi? Watu washatoka juu kule. Wameona taifa pachungu. Allah, anataka lini tena? Anataka FA, anataka nini? Sisi ndo wanaume wa town na tumeligongelea mbali. Sio Simba tena. Yule anaitwa Paka FC Gea kina Chakubanga FC. Kiko wapi sasa hivi? Manara atakuja kwa watoto wa watu.
Danganya. Tumemweka Zanzibar hapa penye tulimwekaga hapa. Manara anakaa kabisa kwenye vyombo vya habari. Anakaa kabisa kwenye vyombo vya habari. Na mimi nawaambia, mimi waandishi wa habari, mimi nawashauri kitu kimoja. Manara sasa hivi akiitisha mkutano niiteni na mimi. Kwa sababu mimi naitwa Ezekiwa kwa Kiswahili tiba. Unaona? Kwa hiyo yule Manara mimi ndo kiboko yake, nitakuwa nampa tiba. Kikombe mvumilie, akivunja ile akikutukana mvumilie, kwa sababu malaria hapo kichwani. Unaona? Game is over, tunaondoka zetu. Kama mimi na kama Joy. Naondoka zangu nyumbani mimi. Allah! Kuishiria mbali. Wasema nini kwanza?